Pole sana bwana. Da, nimepitia katika wakati mgumu, lakini nahisi ni jambo la kawaida.
Shapoa. Na ndio maana nikasema, je, huyu mwanamke ambaye brother wewe unasema anaweza kuja kuwa kama Monica?
Kwani uniamini mimi? Labda nikueleze kitu. Huyo mwanamke nimemweleza kila kitu kuhusu wewe. Kwa ina maana kwamba ukisema anaweza kuwa kama Monica, unaweza kushangaa na mzee wa watu wanasema anaweza kushangaa na mzidi. Mbona hicho kitu rahisi mwanangu? Hebu nikwambie kitu. Kwanza ni demu ambaye anakukubali, japo umfahamu la yeye anakufahamu. Umenielewa kitu? Hata mimi naweza nikakwambia hata nilipokuwa nimeongea naye hakuleta shida sana. Mimi nahisi atakufaa.
Ila natamani kumuona huyo mwanamke. Maana naweza nikaongea mengi sana lakini natamani kumuona.
Ngoja nikwambie, kuhusu kumuona sio shida, kwa sababu nafikiri kwamba ulibaki wewe tu. Yeye ana hamu akuone hata leo.
Nitakapomuona hapo nafikiri ila siwezi kukuangusha. Siwezi kukuangusha sababu nimekwambia mimi mlete. Si umeelewa eh? Ndio maana nikakuhadisia historia yangu. Sawa eh? Uone namna tulivyoishi na Monica. Sawa eh? Kwa hiyo nahitaji huyu mwanamke naye pia ikiwezekana apite kwenye zile njia. Yaani aongeze ujuzi utakaonifanya mimi nimsahau Monica.
Wewe nini wewe? Ah, fresh mwanangu, haina noma.
Wewe mwanangu vipi? Mbona kwa mndezi ndezi hivyo kama mtoto wa kike? Sikiza nikwambie kitu. Mimi wengi wanapenda kuniita bedui ujue hapa mtaani, sawa?
Ndio.
Alafu mimi nishaua sana yani. Unaona huu mkono? Huu ni mkono wa jini.
Ndio.
Sawa?
Haya blaza.
Nitakusaidia sawa? Mimi naitwa Dr. Monica. Unafahamu hayo lakini?
Unajua wapi bwana?
Aisee, pole sana. Nimeona kila kitu. Pole sana.
Niache, niache.
Mambo dada.
Poa, mzima.
Mzima.
Mi mzima, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Trisha, yupo?
Eh, ndio yupo ndani.
Unaweza kuniitia sijui?
Mi siwezi nikaenda kumwita dadangu mtu sikujua.
Mwambie tu Ayman anakuita.
Haya, sina kuitia. Datrisha. Datrisha. Kuna mkaka nje kaja anakuita, kavaa t-shirt nyeupe na mzula mwekundu, kasema anaitwa Ayman.
Trisha. Nimekuja mama yangu, kila nikikupigia simu yako upokei.
Simu ulinunulia wewe? Au unajua ile simu ni shilingi ngapi? Sasa kupokea simu, kuto kupokea simu ni hiari yangu mimi. Simu ya kwangu mimi sio ya kwako. Unajua simu ni shilingi ngapi?
Sawa Trisha, lakini usifikie huko unakotaka kufikia. Tambua mimi nakupenda sana Trisha. Tambua wazazi wangu wote nimewatambulisha kwa sababu ya kwako wewe. Trisha. Tambua moyo wangu mimi wote nimekukabidhi wewe mamangu. Tambua hata nyumbani nimeenda kuwaambia wazazi juu yako wewe kila kitu.
Kwa mifereji unipende mimi? Tafuta kazi ya maana.
Asante, asante.
Nisikia maumivu makali.
Ah, ngoja bwana, ngoja.
Nakusumbua ili nikutie sawa.
Taratibu Monica.
Utakuwa sawa, utakuwa sawa, sawa.
Taratibu anaumia.
Sawa. Utakuwa sawa, utakuwa
Ai.
Monica, pole.
sawa, sawa.
Asante, asante.
Pole sana.
Nakufungua sawa, utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Ni wapi uliko kwenda? Ni wapi? Blaza vipi? Vipi blaza? Nakuuliza wewe, huo mkono vipi?
Nimekutana na jitu mwanangu linatisha. Sijui amenipiga kikumba mwanangu. Nimeenda mbwa. Afu alipokujigeuka hivi pum, na kuja kumwangalia macho yake niambieje? Yeye eti ana mkono wa jini, eti yeye jini, jini. Sasa unacheka nini? Unanicheka mimi kupigwa au vipi? Unanicheka mimi kupigwa au vipi? Fresh. Fresh. Nini?
Lakini mimi si nilikwambia hawa wanawake ambao mwanangu ukimwona tu mwanamke aya unataka kunipakazia mimi mwanamke ambaye kumbe ana mtu wake.
Kwamba
Umeona wewe?
wewe sio mtu wake, si bora ningefumaniwa. Sijafumaniwa, hiyo ni chocho tu, ni jitu alieleweki. Jeusi sio jeusi, jini sio ng'ombe sio ng'ombe. Yaani ile jamaa kama binadamu mimi sijui mwanangu. Kikombo hiki. Haya amenipiga kikombo tu bwa. Nikaenda down. Afu sasa jamaa mwenyewe hata pole ameshindwa, mshikaji wangu hata pole yani alivyo jamaa mkatili yule. Nikakutana na demu mkali. Sawa. Anaitwa Monica, akanichua chua hapa mwanangu, akanichua akaniambia, "Ni dokta, pini wa mtoto."
Unaona sasa? Sikiza mwanangu, sawa eh? Mimi sio mtu wa kupigwa pigwa kamba kila mara kama unavyofikiria. Yaani umekaa, yaani kunipiga piga kamba, kunipiga piga kamba mwanangu kila time. Eh?
Ah, nakwambia sasa mimi ndio hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Yaani kwa sababu awali wakati umeanza hizo habari zako, mimi nakusikiliza tu, Umeelewa? Kumbe wewe lengo lako kunipiga mimi kamba, sasa umenikosa boya wewe.
Sasa wewe kaa na ubishi ubishi wako, nitakuwa kwa Vanessa kwenye na kugailia. Siendi. Namcheka nani sasa?
Acheka nini kinachokuchekesha nini sasa? Hapo utakuwa rafiki yangu lakini mnafiki wewe. Mimi naumia kwa sababu ya udevu kukufuatia wewe ukae vizuri na mimi boya.
Sio mnafiki. Yaani unajua kinachonichekesha? Yaani wewe mwanangu una mwili gani kiasi kwamba mpaka mtu eti kakupushi tu kidogo tu ili mkono limemege.
Mkono au fresh. Fresh nakwambia sasa fresh ufurahie na
Poa, vipi mboi?
Mwanangu fresh, inakuwaje?
Kama kawaida, vipi mbona lesi ndugu yangu?
Da baridi mkoto.
Umekuja nao nini?
Hamna huko nilipotoka mtoka kumchukulia mtu sasa hivi mwanangu.
Wapi hiyo?
Kati hapo kuna mtoto wa kike kajipendekeza nini nika
Umekula mali gani kwanza?
sina mchukulia mzigo huu hapa.
Mali gani ndugu yangu wa imani? Mbona unajicholesha visimu gani hivi?
Kwa mwanangu tengeneza mazingira tupate hata hela ya kula.
Hii fomu mwanangu, hizi simu hizi hazina issue.
Mtoto mzuri.
Nimesema sikutaki na wote kunifatafata. Hivyo unafikiri baba yako atakufikisha wapi, mpumbavu wewe?
Sasa basi, nakupa siku hizi 3. Usipotengua kauli yako ya kwamba unitaki mimi na kung'oa meno yote ya sebuleni, utakuwa kibogoyo. Sawa? Mpumbavu mmoja.
Vipi? Wamekuumiza? Wamekuumiza?
Analazimisha mapenzi sijui kwa nini.
Lili jamaa lifala tu.
Afu sijui Yakobo akijua itakuwaje.
Usijali, mimi mwenyewe nimeshuhudia. Sema tu nilikuwa nimechelewa kufika.
Shoga yangu mambo.
Safi, niambie.
Poa za siku.
Wema, umependeza.
Asante shoga, maana nilikumisi mpaka basi.
Kwanza unaongeaga nisaidie kila kabisa.
Shoga yangu huko niliko, nilikuwa natamani nipae nifike, maana ubulu kwa unaniwasha mpaka moyo unaenda hivi.
Ungeuambia moyo kazi yake kusukuma damu sio umbea. Hey, we kiboko.
Wewe ushaanza mpaka anakata simu ya kuongea.
Niambie.
Shoga yangu katika pitipiti zangu huko. Dada si nimepita huko kule mtaa kule juu kwenye zile sauni kubwa kubwa zile. Sasa nimekutana na mtu kama Aima.
We.
Nilivyomwona nikashtuka. Nikamwangalia nashangaa. Yule ndio yeye au si? Nashangaa mwenzangu katoka kaenda kuingia kwenye gari.
Ikawaje?
Nikasema huyu mtu mambo ya gari yameanza wakati kwa hata basikeli hana.
Makubwa.
Dada nikatoka hapo mimi nikaingia saluni.
Ingia sauni nikamsalimia, nikamkuta mdada za saa hizi salama. Nikamwambiaje? Huyu mtu aliotoka hapa unamjua? Eh, huyu tunamjua. Anaitwa Ivan. Ivan.
Ivan.
Nikashtuka. Ivan, nikashangaa au ndo kapata hela kabadilisha jina. Na hizo hela kazipata saa ngapi? Wakati maisha yao mechicha milenda. Na mama nikamwambia dada unamjua huyu mtu kwa muda gani?
Mama.
Akaniambia oh, mimi huyu mtu tunamjua muda mrefu.
Ikawaje?
Nifanyaje dada? Nikaomba namba za simu.
Akakupa?
Akanipa dada. Nikapewa dada nikampigia.
Safi.
Kumpigia akaniambia, nikamwambia naomba tuone dada, nimembembeza afanya kazi. Nikampigia dada umekosea namba. Nikamwambia Imani wewe unanisahau mimi Trisha. Mimi sio Imani, mimi naitwa Ivan.
We Trisha.
Nikamwambia dada, kosa kesi naomba basi tuonane. Nikamwambia naomba tuonane hata leo maana nilikuwa na kisebusebu.
Ehe.
Akaniambia hapana, tutaonana kesho. Kwa shoga yangu mbia ndio huo. Kesho naenda kwa kwa sababu hata itakuwaje kumkutana naye. Yaani hapa nina furaha ya hatari.
Nasema una bahati.
Maana kama nauma. Hatari.
Maiko bana, harufu yako haipotei.
Sasa nisikilize. Tena sikiliza kwa makini. Uinuke kama ulivyo, alafu utageuka mkono wako wa kulia. Haya, inuka.
Mbona unanipa kibarua kizito bana?
Hebu amka bwana. Tazama. Naona macho yako sasa ameanza kuona nuru.
Ndo Vanessa?
Yes, Vanessa. Vanessa, huyu ndio rafiki yangu, nafikiri wewe unamfahamu. Nadhani kazi yangu mimi nimemaliza, hakuna kingine.
Sijui hata nizungumze nini.
Mchana mwema.
Jacob, unajua nakuona kipindi kirefu sana, ila nilikuwa nashinda kuongea na wewe kwa sababu muda mwingi wewe mkimya sana.
Naam. Ni kweli. Toka nilivyotoka shule, nilipomaliza masomo yangu, nilijikeep busy sana na kazi. Yote ili niweze kusahau yale mawazo yaliyokuwa yananichanganya ndani ya kichwa changu.
Mawazo,
Yeah. Kuna mwanamke alinivuruga sana. Huyu mwanamke tulianza kuwa pamoja na tukiitana mtu na mchumba wake, mpaka familia zetu zilikuwa zinafahamu toka tukiwa wadogo kabisa hivi, mpaka tunaanza wote shule. Lakini tulikuja kupotezana mara baada ya kumaliza masomo yetu, yani kumaliza shule ya msingi. Alienda kusoma mbali huko na mimi nilienda kusoma sehemu nyingine. Kwa hiyo tokea hapo sijamuonaga yule mwanamke. Alinifanya nikakosa amani, muda wote nilikuwa namwaza yeye. Na ndio maana nikaamua hebu niwe busy na kazi. Angalau basi kidogo labda anaweza akanitoka hivi hivyo, maana nilikuwa niko kimya sana.
naamini ukiwa na mimi mawazo yote yataisha. Nitakupenda, nitakujali kwa kila kitu, na utamsahau Monica kabisa.
Lakini mimi nilisema nitamsubiri siku yoyote, mwaka wowote, nikija kuonana na Monica nitamuoa. Lakini naona siku zinakwenda. Nina ombi moja, Naomba unipatie mwaka mmoja tu wa mwisho kuendelea kumsubiria Monika. Akitokea mimi nitamuoa Monika, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo. Ila akitokea hajatokea, basi mimi nitakuoa wewe. Uko tayari?
Nitakuwa tayari.
Sawa.
Kwa hiyo hapa fresh wangu.
Hey, umepona mwanangu. Umepona kabisa.
Hapa fresh.
Hey.
Ah, niko poa hapa na si ndio?
Ni kweli kweli kabisa.
Umeona?
Tunashukuru Mungu.
Sasa mi dokta nataka nikuulize kitu kimoja mama.
Uliza.
Sasa unaishije ishije hapa peke yako jumba lote kama hili?
Naishi. Ila yule ninayemtaka akishakuja nitaishi naye.
Kwani amesafiri?
Yupo mpenzi ambaye ninayempenda.
Ha. Sasa mtu unayempenda yuko wapi? Anaitwa nani?
Anaitwa Jacob.
Wewe msio mnanizunguruka. Jacobo mimi rafiki yangu najua.
Bwana, sio Jacob rafiki yako.
Jacobo nani?
Haumjui wewe huyo.
Oh, simjui. Lakini sasa ugumu unakuja wapi kunipa kanafasi yako na wewe mimi? Kwani mimi ukinipa nafasi nitakupenda? Mimi najua kupenda wewe.
Kweli?
Nipe nafasi na wewe mimi niishi na wewe dokta, au kwa sababu mimi sina kaelimu.
Acha zako hizo.
Bwana nipe kanafasi bwana. Sio lazima umsubiri huyu alishapotea, ushasema shapotea. Mimi kwani sifai au ndo unanitilia kauzibe tu?
Sawa, mimi nimekubali.
Eh bwana
Ila naomba sharti langu moja.
Masharti tu hata kama 10 masharti nayapiga.
Nakupa mwaka mmoja. Akitokea mpenzi wangu hautonioa. Asipotokea utanioa.
Ah! Mwaka. Kwa hiyo ina maana mimi nigande mwaka mzima. Alafu baada ya mwaka sasa nashangaa mwaka unataka kuisha siku moja alafu akatokea poa fresh kilo safi. Kwa kuwa mimi nina mapenzi ya dhati. Alafu mimi nimedhamiria na nina nia na lengo, nitasubiri.
Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo.
Mimi masharti nafuata tu, hakuna shida.
Nakupa sharti lingine.
Lingine tena.
Naomba ufate masharti ya wazazi wangu.
Masharti ya wazazi wako kufanyaje? Sio kitu. Hilo sio tatizo, mimi kuja kwenu. Sijui barua mali freshi. Mtoto jamani unabonyea. Unabonyea bonye.
Kianza hivyo masiala yako eh?
Nini sasa? Sasa sasa unabonyea bonye moja ni. Yaani mimi sikutoka siku ya kwanza nilipokuona pop.
Monika,
Namwaza sana Jacobo. Na hata sielewi kwa nini hatoki kichwani kwangu.
hebu achana wewe Jacob. Eh? Angalia maisha tuliokuwa nayo sasa hivi. Niangalie mimi dada yako. Sidili na mambo ya mapenzi. Umeona? Nione nilivyo. Kwa nini unamdili mtu ambaye mtu umesoma naye muda mrefu, mshapotezana kitambo? Unamng'ang'ania kama wanaume wengine hakuna. Why? Yaani mimi najua umeshaenda kazini, kumbe umekaa hapa nje unamwaza Jacob.
Dada, nampenda sana Jacobo.
Wa nini mwanaume kama huyo?
Dada, nampenda.
Lakini kumbuka, huyo mtu unamng'ang'ania unapoteza muda mwingi sana kufanya mambo ya maana. Kwa nini hupambani kama mimi dada yako napambana? Sidili na mapenzi. Mimi nikimtaka mwanaume muda wote tunampata. Lakini kwanza anatafuta pesa. Hebu achana wewe Jacob.
Ni kweli.
Mbona mimi najikubali? Jikubali mdogo wangu. Mbona bado mrembo?
Sawa dada yangu.
Okay. Mimi ndio maana nakupenda sana.
Nimekuelewa. Sawa.
Nakuomba uachane na huo upuuzi wako.
Sawa dada, usijali. Baadaye. All the best.
Okay. Kwa makini eh?
Sawa dada.
Nige mimi dada yako. Nakuwa sidili mimi na mambo ya mapenzi.
Shosti, wewe unaisuka. Nimeweka hapa makalio yangu na kutenga kichwa changu. Tafadhali usije ukaniboronga.
Kwa shilingi ngapi yako?
Haijalishi nimetoa hela au bure. Maana huo nywele ambao umeshaanza kunisuka, nimeshahisi kabisa sura yangu imepinda. Na sijui zikiisha zote tatu itakuwaje.
Nasha, Nasha,
Nimetoa hela.
Ushaanza nywele zenyewe za mkopo afu unaita nyodo.
Haijalishi babu, nimekopa au nimetoa hela. Kwa hiyo akinikosea nisiseme.
Wewe usiongee ukapitiza, nitakuacha na minywele yako hii bibi, umesikia?
Sasa sikiliza, tuachane na hayo. Kilichonileta sio hicho. Kilichonileta hapa ni ubu kuhusu Aimani. Kuhusu Aimani. Aimani huyu mnamjua mwenyewe.
Jipya.
Sasa hivi kadata. Kicha si kicha, tahila si tahila, maana mavazi yenyewe anayovaa. Sijui hata niwaelezeje. Aimani sasa hivi baada ya kukimbiwa na yule mwanamke, sasa hivi kama mwokota makopo.
We.
Mwokota makopo hivi ninavyokuambia.
Aimani huyu handsome.
Nikudanganya.
Alikuwa na huyu ninayemjua mie.
Huyu unamjua wewe. Huyo huyo unamjua wewe.
Ila wewe bibi wewe unayefanya unajua kuyazungumza ya wenzio. Siku ya kukuta kwako nayo uzungumza hivyo hivyo. Haya mnayoongea hapa kesho asije wakawatokea puani. Kwa maana hiyo hata bibi huyu alivyomkuta kwa kweli kwa furaha.
Bibi we, yangu hayakuhusu hapa tunaongelea ya Imani.
Haya kwake anakujaje hapa?
Yanakuhusu.
Lakini kweli shoga. Maana yule alikuwa dila anajua kuvaa yeye. Viatu vizuri anavijua yeye. Upo shogangu. Uwanja kuoga na kila kitu anakijua yeye.
Kwa ina maana unataka kuniambia hivyo ndio mlivyokubaliana?
Ndio. Yaani yuko tayari kwa sababu mimi nimemwambia kila kitu, nimemwambia ukweli kabisa kwamba yuko mtu ambaye mimi nampenda na hatukuachana, isipokuwa tu mimi nilipata safari ya kimasomo. Kwa hiyo namtafutaga yule mwanamke mpaka kesho mpaka kesho kutwa. Namsubiri mwaka wowote, mwezi wowote, ikitokea ametokea basi mimi na yeye mkataba wetu utakuwa umeisha.
Da.
Ila ikitokea sijamuona nitamuoa yeye.
Na amekubali.
Yeah, amekubali kabisa, yani bila pingamizi anasema.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio wewe tu. Hata mimi nimempata mpenzi.
Acha masiara.
Dokta. Serious ni dokta.
Si kawa huyo aliyekutibia.
Ni huyo huyo, lakini cha ajabu kanipa masharti kama wewe, kama hayo uliyompa wewe mwanamke. Anasemaje? Amekubali kuwa na mimi, lakini kwa masharti. Anamtafuta mtu wake, walipotezana muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa akimpata huyo mwenzangu mimi sina chao, lakini asipompata mimi nitamuoa, lakini mimi naombea dua simpate, ili yule mwanamke nimchukue mimi.
Ila ukumbuke kwamba dua la kuku aga alimpati mwewe.
Safari litampata hata kwa mbinde litampata.
Da, sema nini mwanangu? Mimi mwenyewe naombea kwamba ufanikiwe. Unaelewa? Unajua ukimpata dokta hata tukiwa na matatizo madogo madogo, sio unataka kuponya sasa hivi.
Usinishike bwana. Hapo wewe masuala yako mimi ndio sipendaji bwana. Mimi mkono unaniuma.
Mzee si ushapona lakini.
Sijapona vizuri. Yaani umeona hii? Unaona huko? Yaani huku mwanangu mimi kuna nini nani kidogo yani. Wewe usinishike bwana.
Na uona mimi sikugusi brother.
Mimi tutagombana sasa hivi.
Sikugusi.
Shanza habari zako. Mimi naenda kulala bwana.
Unataka kulala?
Napumzike, nikapumzike. Mimi mkono unaniuma mshikaji wako. Ushaanza kunitibua bwana. Mimi mkono wangu unaniuma bwana.
Alafu ulisema kuna jambo unataka kuniambia.
Jambo gani tena?
Si ulisema una mtoko wewe au sio wewe?
Nisahau mwanangu. Sikia. Yaani mwanangu umenikumbusha kitu. Nisahau kabisa. Bwana sikia, kesho mechi. Nini sasa ndugu yangu? Sikiliza, wanangu mimi wanacheza mechi kesho.
Lakini si unajua mimi na mpira tofauti brother.
Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi najua, lakini unaenda kunisupport mimi. Melo, sababu wanangu wanacheza. Kwa hiyo nikiwa support mimi naona nisupport mimi. Yaani full kushangilia. Au vipi? Usifanye hivyo bwana. Mimi najua wewe mzee wa misinema. Basi na mimi nitachokuwa nakifanya, tunaenda na mimi kwenye misinema yako, tunaangalia na mimi nishangilia full vibe, afu na wewe mwenyewe sasa kesho ni support mimi. Wewe ndugu yangu bwana.
Basi poa, kwa ajili yako lakini.
Mwana hiyo ile ndio neno sasa. Hapo ndio fresh.
Kwa ajili yako.
Hapo ndio fresh. Hapo mwanangu unanikoshaga hapo. Hapo nachoshukuru kitu kimoja nini? Wewe ndugu yangu wa damu.
Sawa.
Shida yangu naijua na shida yako pia naijua.
Sawa mama.
Marahaba, hujambo?
Poa.
Ehe. Dadako yuko wapi?
Ah, yupo kaondoka tangia asubuhi.
Tricia, mbona anapenda kuzurura sana mtoto? Yaani nakaa naye kila siku kumwambia, lakini Bado. Zile nguo ndani vipi?
Nilizimalizia mimi kuzifua.
Ukazifua peke yako?
Eh.
Na zile taka kule vipi?
Bado hazijatoka, bado zipo pale pale.
Kwa yule mbeba taka hajapita.
Nimemwambia dada usiondoke tuzitoe, kasema narudi sasa hivi, hajarudi mpaka saa hizi.
Sasa Trisha kama ameenda kuzuura na umuhimu wa taka zinajua sasa hivi zina wiki nzima hazijachukuliwa na zinanuka. Akirudi, yes anapenda kuzuura. Akirudi atazibeba kwa miguu yake. Ataenda kuzitupa. Maana anazuura bila sikuwa na sababu yoyote. Ay, mimi niko ndani mwanangu.
Haya.
Wanasema ukiyashangaa ya Musa utayapambana nayo ya Firauni.
Kwa nini unasema hivyo?
Unamkumbuka yule jamaa aliyenibutua mimi kikumbo siku ile?
Namkumbuka.
Yule ndio amembutua rafiki yangu.
Nilikwambia yule ni mkorofi tokea shuleni. Aliniachanisha mimi na mpenzi wangu Jacobo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule jamaa namuombea aje akutane na watu wambutue, wamtandike vaibu kama lote. Kiukweli atakosha moyo wangu.
Nitafurahi sana. Na angejua mimi nipo hapa, angenisumbua sana. Sana kabisa.
Kwani mnafahamiana?
Namfahamu yule, nimesoma naye. Sana nitafurahi.
Ah, rafiki yangu naona anaendelea vizuri.
Naona hapa anaendelea vizuri. Inabidi muende kachukue bajaji pale. Mimi nitalipa.
Ah, kweli?
Kweli nitalipa.
Ah, acha tu nitalipa dokta.
Nitalipa mimi. Ita bajaji pale.
We nani? Marienge?
Amka.
Ndugu yangu.
Trisha mwanangu. Kuna vitu nataka nikwambie hivi vimeingia katika akili yako.
Ushaanza.
Hivi haya maisha ya kuingia na kutoka usiku saa 6 saa 7 eh? Na ndani kwenu kutwa nzima usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 7 makelele. Hivi ndio maisha ambayo tunataka tuishi humu ndani?
Mama, mi mtoto labda kusema mi tausi. Naingia na kutoka, naingia na kutoka, lakini sina rudi nalala. Kuna siku ambayo nimewahi mimi kulala nje. Au unasema unakuwa na mashaka mimi mtoto kama tausi ninapotoka labda kitatokea kitu fulani.
Sawa, mimi sihitaji mabadiliko hayo. Nilitaka kusikia kauli yako. Trisha unaniambia mama, nataka kufanya kitu fulani. Mama, mimi nataka kuendelea na masomo, lakini kwako imekuwa ni vigumu. Trisha, kuna maradhi? Unajua kabisa kuna maradhi. Haya yatatoka mwilini akiingia katika mwili wako. Lengine kuna mimba. Mimi sihitaji nione mimba humu ndani. Nataka kwanza niangalie maendeleo yenu yanaendelea wapi. Unadhani hivi watu wanavyokuona unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, kuna mtu ambaye anafurahia na maisha yako ambayo unaendelea kuishi? Na mnajua kabisa humu ndani tunaishi mimi na nyinyi tu basi. Baba yenu yuko wapi? Hayupo humu ndani. Nataka nione nyinyi nini hasa mnachofanya wewe na mdogo wako. Kile kinipendeza mimi katika maisha yangu. Hasa kwa staili ambayo unaishi, ule mdogo wako naye pia unamfundisha nini? Mama, nataka kuendelea na masomo.
Lakini mama, mimi hakuna kibaya ninachokifanya. Kutoka kurudi, kutoka kurudi, mami sasa hivi ni
Trisha, unaongea na mama yako. Mimi ni mzazi, lazima unapofanya kitu mimi kama sijakipenda lazima niongee na wewe. Wewe unataka kulazimisha ile maisha ambayo unataka kuendea, si ndio? Unamwekea katika malengo gani? Maana naye hata kama akitaka kusema vitu afanye vitu vizuri, akishakuwa na wewe mawazo yale yanamtoka kutokana dada anafanya kitu fulani. Trisha mwanangu, sihitaji mabadiliko hayo. Nataka ufanye kitu mimi nisijue, usinifungulie panzia, mimi nikanajua kila kitu kinachoendelea. Sitaki hivyo vitu viendelee. Kama una mambo yako ya siri, nataka ufanye siri kivyako vyako. Lakini mimi sitaki kusikia hivi ndani, sitaki kuona hivi, sitaki. Naona mabadiliko sasa hivi mimi nakuwa na wasiwasi.
sawa mamangu, mimi nimekuelewa na nakuahidi sitorudia tena.
Kama umenielewa mwanangu, mimi ndo nataka kuishi ndani. Sitaki mabadiliko.
Makini, kwani serikali sasa hivi iko makini kiundani zaidi. Usimwamini mtu hata kidogo. Umenielewa?
Kwa hili ondoa shaka.
Jioni njema.
Wewe nani basi?
Singi.
Kwa hiyo ndugu yangu kakupigaje pigaje yule zungu yule sijui. Hebu kwanza tuone, hebu kwanza tuone.
Michael.
Nini sasa? Michael nini?
Wewe mbona ulipigwa kule? Wewe alikupiga. Si ulipigwa kule, alikupiga pigaje?
Mimi nijipanga. Sema niotea tu mkononi pale niotea tu.
Wewe unafikiri yule mimi ningejua kama tunapigana unafikiri angenipiga yule?
Mimi naelewa kabisa yule amekuotea. Umenielewa kitu? Amekuotea. Yule jamaa unajua anaonekana sio mtu yule. Na kama ni mtu basi amechanjua moku. Wewe ngumi moja hiyo huko hivi unakuwa kama una jipu.
Na yule namtafuta mwenyewe na peke yangu.
Peke yako. Kweli?
Ndio.
Amekupiga hivi. Akupiga banu. Anaweza kukutoa mabofu la huko, anakutoa bofu la moja piu. Basi kausha. Sasa nisikilize mwanangu, naona una hasira sana. Twende ndani tufanye masturbation nini tupige. Sikiliza nikwambie. Namtafuta yule jamaa aliyeweza kutufanyia fujo, aliyekupiga wewe, mimi pamoja na ndugu yangu. Nataka nipajue kwao.
Ah, yule napajua anapokaa.
Yeah. Sehemu gani?
Anakaa mtaa hapo nyuma kwenye ile nyumba ya pembezoni alikoaga diwani mwaka juzi.
Ah, aliyekuwa diwani mwaka juzi.
Eh, yule.
Pale pale kwa pembeni yake.
Pale pale. Ndio.
Sawa, take care. Sikiliza, wewe nenda kwa mchizi nitakukuta.
Mbona umeingia uwanjani kwangu bila taarifa wala salamu?
Sikiliza nikwambie Zungu, sina haja ya salamu. Kimenileta kitu kimoja tu hapa. Mara ya kwanza umenipiga mimi, mara ya pili ukampiga rafiki yangu. Isitoshe ukaja kumpiga na demu wetu Vanessa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Tumechoka na hizo issue zako.
Huyo atakuwa ndo yule alikuwa anashangilia mpira uwanjani nikamgonga na yule mwanamke mwenzie, si ndio?
Ndio huyo. Sikiza nikwambie. Usimuite rafiki yangu mwanamke. Yule mwanaume kama wewe. Umeelewa? Na kingine nataka nikueleze kitu kimoja.
Unataka nini? Au ndo kakutuma uje kulipa kisasi?
Nimekuja hapa kuambia kitu. Zungu anahitaji pambano na wewe. Uso kwa macho.
Anahitaji pambano na mimi?
Yes.
Uso kwa macho?
Ndio.
Unahisi kwamba nyinyi mko tayari mnaweza kupambana na mkono wa jini?
Yeye yuko vizuri. Kindaki ndaki.
Sikiliza nikwambie kitu. Mtaa mzima wote hapa mimi wananijua. Mchachuko Bedui. Mkono wa jini. Ataweza?
Mimi sijui kuweza kutokuweza.
Huwa mimi sichezewi.
Na wanawake kama nyinyi.
Hizo dharau Zungu.
Aisee, kweli huyo ameingia kwenye moto sio?
Hizo dharau. Wewe kama vipi tukutane sehemu hiyo? Fresh. Sasa hii hicho kisikilize kabisa. Mimi wewe ndugu yetu, ila tu safi tu mambo yenu. Wewe muonezi Zungu kwa sababu wewe unafanya niache huko. Tena nataka nikwambie kitu kimoja, umenielewa? Ndio umenielewa? Uachane kabisa na demu wake Vanessa.
Demu wake Vanessa?
Ndio.
Wewe unasema demu wake kati wewe mwenyewe ni mwanamke hapo ulipo?
Mwanamke mwenyewe. Wewe mpuzi kwanza tu wewe. Wewe mpuzi tu, kindaki ndaki mpuzi kwa wengine mshenzi wewe.
Halo?
Hello.
Oh, mambo baby.
Naongea na Ivan.
Hapana, mimi naitwa Ivan.
Hebu acha masiara bwana. Mimi nilikuwa na saruni.
Aya, okay, ulikuwa unasemaje dadangu?
Kwa hiyo nilikuwa naomba tuonane ili tuongee vizuri.
Okay, kwa lini labda?
Sijakuelewa unamaanisha nini? Okay, basi mimi naomba tuonane. Tukionana tutaongea vizuri.
Sawa, nitakwambia uje yeye motel utanikuta pale.
Okay, poa, nakutegemea basi usiniangushe.
Eh? Sikiza nikwambie kitu. Kwa hiyo design kwamba unajiona mzuri uongo. Yaani hapo ulipo unajiona keki, sio? Yaani katika mademu wazuri, yani unajiona wewe na wewe mzuri.
Ndio hivyo. Na mpenzi na wewe sikutaki.
Sasa basi, anakupa jeuri nishamjua. Na dawa yake iko jikoni inachemka. Yaani mbele ya mwanamume unajiona yule mwanamume. Mwanamume anakuwaga mweupe kama vile. Yule mwanamume yule mtu anafanya na dada yake anasema mwanamume. Mimi ndo mchachuko au zungu, bedui, majina ya kila rangi ninayo mimi. Nishai kukata watu sana miguu. Afu wewe sikuhofia yani sawa. Wale wajinga wajinga wote mimi naona kama watoto wa kike. Mimi ndo fuata ubaki. Yaani mimi ndo kila kitu. Sawa? Afu mpumbavu mmoja kama wewe, wewe mpumbavu mmoja, sawa? Sawa? Afu mimi sikuhofii. Afu mimi afu moja mimi unaambia kitu. Nishaua sana. Mimi nikiamua kuua mimi nakuua wewe, sawa? Afu uniambie kitu chochote, sawa? Unajua mimi hapa nipo nishatoa sana roho za watu. Afu unachani huko ukamwambie mbavu nzio. Mjinga wewe. Oya wanangu.
Uko nyumbani. Karibu.
Asante.
Hapa naishi mimi, mama yangu pamoja na mdogo wangu anaitwa Angel.
Pazuri, nimefurahi kupajua.
Kabla ya yote sijui mgeni vinywaji gani kwanza.
Maji sina tosha.
Maji tu. Kwa kweli una nyota ya kizungu. Angel! Angel! Naomba mletee maji mgeni eh? Mdogo wangu anapenda sana kuzurura. Muda wote nakuita ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa ndani nimefunia.
Angel. Basi geti umekuwa umeacha wazi kule.
Hamna, nimefunga bwana kaka. Mgeni karibu.
Anaitwa Trisha. Trisha ni mdogo wangu huyu ambaye nakwambia anaitwa Angel.
Shikamoo. Poa mgeni.
Basi sawa, kaendelee na shughuli zako.
Haya, poa mgeni karibu.
Asante.
Trisha.
Vanessa.
Shida nini wewe?
Vanessa.
Shida nini?
Tatizo Zungu
Zungu?
Kakufanya nini?
kanipiga baada ya kugundua na mahusiano na wewe.
Uzungu anatafuta nini ndugu yangu? Uzungu ana nini huyu?
Kakupiga ngumi au makofi?
Makofi.
Angempiga ngumi huyu ungemkuta na viazi viazi usoni. Kwa jinsi ninavyomjua mzungu. Haya makofi tu. Lakini cha ajabu ni kwamba Zungu anatafuta nini kwetu? Mbona ifanye mbabe?
Kwani tusimpeleke kwa
Ah, kwa Dr. vipi? Fresh haina noma.
Hebu twende kwanza
Kakumila hebu kwanza. Angemua mtoto watu meno huyu Zungu huyu. Hebu twende.
akapata tapanao. Yaani unajua huyu mpumbavu ameniumizia mpenzi wangu unajua.
Sikiliza nikwambie kitu. Huyo jamaa nasikia ndio tabia yake. Kwa sababu nini? Hata Monica anamfahamu kitambo toka wanasoma, ndio vitabia vyake. Vitabia vyake vya ugomvi ugomvi na ukorofi.
Anamfahamu?
Ndio anamfahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Oscar au Zungu, babake ni mzee Matata.
Nimemjua.
Babake tu anaitwa Matata. Inaonekana huyu jamaa ni Matata toka familia yake.
Hata mimi namjua. Hata mimi pia nimesoma naye. Na aliwahi kunifukuzia mpenzi wangu.
Umesoma naye? Ni nani huyo?
Anaitwa Monica.
Monica?
Ndiyo.
Je, wewe ni nani?
Mimi naitwa Jacob Zuberi.
Jacob Osbeli.
Ndiyo.
Jacob.
Ndiyo.
Jacob Osbeli.
Ah, nini tena? We.
Siamini kama ningekuona. Nimekusubiri kwa miaka mingi sana.
Nakupenda sana Monica, na sikuzani kama tunaweza kuonana tena. Nami pia sikufikiri kama tungeweza kuonana tena kama hivi. Lakini huyu jamaa naona bado anataka kuharibu mapenzi yangu. Na kuahidi safari hii siwezi kukubali.
Sawa, mimi sina cha kuongea zaidi ya kunioa tu.
Kweli?
Yeah.
Oya. Hebu sikilizeni wanangu. Hivi yule mbwa mnahisi kwamba mimi anaanza kuniweza mimi? Oya boy. Sasa mimi nataka nimalize mzizi wa fitna. Sawa? Au sio mwanangu? Mimi nataka nimalize mzizi wa fitna. Yule ni mbwa tu. Alafu sura yenyewe inafanana na dada yake. Asumbui au vipi?
Sana.
Yaani yule ni mlembo.
Sema nini mwanangu? Hapa ina ngoma ya kukaanga. Umeelewa askari wangu? Wewe hapa tunatakiwa tutafute mtaa mzima mwanangu, aweze kukufuruga wewe boy. Umeelewa mwanangu? Ndio kama hivyo, haina ngoma ya kukaanga mwanangu.
Lazima tuwatimbe, alafu tunawakanyaga kanyaga leo.
Haina kupingika, itapingika vipi?
Haipingiki mwanangu, au vipi? Tuondoke mwanangu, leo tunatimbia mtaa kwa mtaa. Tunaua mtu.
Atuache, tuache.
Sawa? Tuondokeni.
Hivyo habari yangu mwanangu, una akili kichizi kichangu. Yaani mazoezi yote tulikuwa tunafanya kule mwanangu, naona mimi snitch, si ndio rafiki yangu? Eh? Yaani mazoezi yote tulikuwa tunafanya na muogopa bwege kama yule pale kichangu, sasa kuna tutamtafuta tukamtafute nani sasa mwanangu? Sasa tukamtafute nani? Hizo habari za kimiayusho hizo, hata nidhamu ya uoga mwanangu. Mimi nidhamu ya uoga singepagilii kichangu yani.
Mimi najua kabisa mwana anaumia kiasi gani mpaka anaamua kukaza kiasi kile pale. Ngoja tu tumkaushie fresh tu mbona mwanangu. Kwani mimi nina wanawake wangapi mwanangu? Wanawake wako wengi sana afu mimi mtoto wa mjini.
Kwa hiyo ndio umeamua.
Mimi nimeamua kumkaushia mshikaji. Mimi nimekunjua roho mwanangu.
Kumbe nyie wote waoga, alafu mnachukulia poa, si ndio?
Ngoja tukaushe tu mwanangu.
Poa mimi baridi wewe. Poa ndo zetuni mwana.
Wewe unachukulia poa.
Oya.
Oa, oa mwanangu.
Unakuaje?
Vipi askari wangu?
Mwanangu mzee tulia huko ndinda kabisa.
Shosho.
Eh.
Njoo kwa huku.
Naona pata pako uongo.
Ya, njoo kwa huku.
Dua dua dua.
Zungukia kwa huku mwanangu.
Mwanangu vipi?
Baridi inakuwaje?
Naona dua uongo.
Dua nene.
Ah.
Cha Uruguay hicho. Vipi tena?
Ah.
Kitambo nini?
Mwanangu hiki chenyewe yani mwanangu hili kama ile bange. Mwanangu vipi?
Dua nene.
Shwari.
Zile zile.
Kama kawaida.
Shoka.
Naona
Kaa mwanangu, mbona ukai?
mimi nimekuja kimazingira kwamba sikai wala nini, yani siuweki wala nini. Mimi nimekuja kukupanga.
Ngoja nipange.
Mwanangu.
Nipange.
Mimi mwanangu kimazingira kwamba kuna mwamba mmoja nimeandaa naye pambano. Nataka nipigane naye, ushaelewa?
Ndio.
Lakini kimazingira kwamba mimi kila nikimcheki yani ile naona kwamba kama mwamba yani simuelewi, yani michale inanicheza cheza michale. Ushaelewa mwanangu? Sasa naona kwamba nimeona kwamba vipi mwanangu, bora nije kwa mwanangu, afu wewe mwamba katikati ile ile yani ile oi oi oi, ili unipe ushauri.
Kabisa. Oa haipingwi. Baharia naweza fresh au sio?
Kwa jinsi ninavyomuona baharia mrembo tu, lakini michale inanicheza yani kwamba si unajua si michezo yetu si panga.
Amini.
Sasa pale mzee kwamba watu wamejaa, alafu mwisho wa siku tupigane ili tufinyane watu wawili.
Sawa.
Dharau. Bedui na sandaje kwa mfano yani.
Sawa. Sawa, sawa. Sema nini mwanangu, nikupange kitu kimoja. Mtu akikuzingua unajua tunauana na. Mwenyewe unaelewa.
Kama kawaida najua wewe kumtolea kubwa kitu cha kawaida.
Kama unajiamini nielekeze mazingira baridi.
Mimi design kwamba yule pale mazingira nimeandaa naye pambano, ushaelewa? Alafu design kwamba kama unavyojua yani mimi wanangu wananiheshimu, ushaelewa?
Mwanangu wote. Nimeshakuelewa. Tunatoka mguu kwa mguu mpaka kwa mchizibo.
Chiziboti.
Si unajua? Ilo pambano lenyewe naenda kupigana naye, si unajua? Mimi mwenyewe nitakuwa nipo. Hiyo haina raia wengi, si unajua zile.
Sasa lakini mimi mazingira yangu si nimekupanga, sihitaji kupigana naye watu wakiwa wanaona.
Oh, sikiza nikupange.
Ushaona bwana?
Mimi si unaniamini? Mimi si unaniamini? Mimi mwanajeshi kamili, kasoro ile sina gwanda. Yule pale nenda kumkanyaga, si unajua watu watatu tu tunakaa. Mimi nitakuwa refa kimazingira, si unajua? Baridi, kama vipi nini gula kutoka? Tutaenda kumkanyagia. Kama vipi nalivaa mwanangu, akizingua shingo kule tunamkata.
Ah, wewe tuondoke mwanangu, utajua huko.
Au sio? Baridi, usisahau kitu hapo.
Sikilizeni wanangu. Unajua sasa hivi michongo imekuwa migumu, maisha yamekuwa magumu, afu ile ile yani watu hatuelewi. Au vipi? Yaani Sasa hivi si kama unavyojua si watu wa kula bata.
Oya, oya, umeelewa mwanangu au sio bwana? Maisha yenu tafuteni wenyewe mwanangu. Umesikia? Oya, sikiliza mwanangu. Unajua juzi tulivyosimama pale mwanangu nilipomzuia ubalia au sio bwana eh? Kitu mimi nimemind mwanangu. Si hatuwezi kufanya mazoezi mwanangu afu jamaa akalegeza. Umeelewa mwanangu? Akalegeza. Mimi nataka nimuulize mwanangu mpaka sasa hivi masuala pambano yanaenda vipi?
Oya, kwa hiyo utakunambia kwamba wewe michongo hutaki tena.
Mimi sio sitaki tena, mimi mpaka nijue mwanangu masuala pambano mpaka sasa hivi pambano yanaendelea vipi mwanangu?
Wewe mwanangu mbona ujamaa mpumbavu huyu?
Hatujajua mpaka dakika hii. Ah, sio mpumbavu, wanaongea ukweli. Hatujajua mpaka dakika hii kama kinaendeleaje.
Sasa eti fata ubaki. Wewe unataka kuniambia kwamba eti masuala ya pambano bado anayo tena? Masuala ya pambano ya nini?
Au kama
Mimi lazima niwe nayo tena.
Tusizungumzie masuala ya pambano.
Oa vipi masela.
unayumba ba mdogo.
Oya mwanangu vipi mwanangu?
Masela, machizi kichizi, machizi
Niambie show show mwanangu.
Niambie mwanangu.
Oa zile zile
Naona
Unaona kama
vipi?
ile ile mwanangu.
Oa haipingwi.
Kamshanga.
Konki wong.
Naona umechili pande kona hizi.
Dua dua haipingiki mwanangu.
Dua nene, dua nene. Oa masela machizi kichizi. Vipi pande kona hizi? Mbona ile kimya ile kinyonge?
anazingua. Mwanangu sisi tunafanya mazoezi mwanangu, afana muogopa mtoto mdogo tu mwanangu kiforena rafiki yangu. Huyu hapa kichaa. Anajiita mkono wa jini mwanangu, mtaa mzima wanamjua mwanangu.
Nani wewe?
Oya wewe. Sikiliza mwanangu. Ujue wewe unaniingilia ujue.
Sio nakuingilia mwanangu, sema nakuingilia mwanangu, lazima niseme ukweli kichaa. Oya mwanangu, pata hii kinyonge mwanangu, au sio ubalia anazingua mwanangu.
Pangeni kwanza. Au sio?
Umeelewa mwanangu? Sisi tunafanya mazoezi mwanangu kumpambania huyu balia, afu balia anazingua. Mpaka sasa hivi au sio bwana, kuna masuala pambano. Mpaka sasa hivi masuala pambano sisi tuelewe nenda vipi. Hapa nyambo tu mwanangu, mwanangu huyu hapa balia ujue. Huyu balia miayusho mwanangu anayumba.
Anayumba.
Anazingua kishenzi yani anayumba.
Yaani anayumba kichize mwanangu, afu anamuogopa forena tu mwanangu.
Umemwona huyu kichaa wenu? Huyu miausho. Huyu hapa maharage, si unajua zile anayumba. Huyu bwana kuhusu swala pambano huyu hapa kadundwa.
Oya mmeona wanangu? Oya mmeona wanangu? Yaani jamaa sisi katugeuka. Yaani katuona sisi, katuona sisi maforena. Umeona mwanangu? Oya nipo koli mwanangu.
Umesikia samani hapa?
Kama vipi tunamvua vyeo?
Na bora tumvue vyeo mwanangu, bora nikupe wewe mwanangu. Au uongo balia?
Oa wewe, issue iko hivi. Balia huyu hapa alinifuata, si unajua mtaani kimazingira. Kanifuata nimechili nini, akaja kanielekeza masuala ya pambano, si unajua. Sema yeye kilikubwa mko anandafia macho mengi, yani raia kibao, si unajua zile. Nikamwambia soswa nini? Wewe si utake macho mengi, tunaenda kuandaa pambano, mnaenda kupigana mkiwa watu wawili, si unajua? Mimi watatu. Si unajua zile. Kweli balia tumeenda mazingira yale, kaenda kakanyagwa.
Kakanyagwa?
Oh, wanangu umeona? Mmeona wanangu? Mmeona? Mwanangu jamaa atoa sisi miayusho mwanangu.
Anazingua mwanangu.
Umeona? Katuona sisi maforena.
Amini, huyu kapigwa, si unajua zile. Sema nini? Soswa nini, si unajua zile. Kutokana si binadamu afu tunaelewa. Pambano linauliwa tena, au mnasemaje?
Mimi siwezi kwenda mwanangu. Nyinyi nendeni nyinyi. Yaani kifloti mwanangu mtaa mzima anamjua mwanangu au sio? Mkono wa jini nani mwanangu? Umeelewa? Yaani anamjua mkono wa jini nani? Anazingua mwanangu hata mambo ya kimiausho miausho kichangu. Anaita mambo ya kimiausho miausho. Yaani mtaa mzima anajua kabisa kwa anaita mambo ya kimiausho miausho. Eti oh hapo na mimi sasa eti niende nikafanya nini sasa?
Kabla hapo kwanza, kabla kumpa huyu hapa vyeo, natakiwa tuandae pambano lingine. Watu wakiwa wengi, si unajua?
Tukiandaa pambano nawaahidi kabisa kwenye masuala ya pambano mimi napigana. Hamna, siwaangushi ndugu zangu, napigana.
Ehe, si unajua? Kwa hiyo ina maana tukiandaa pambano, si unajua zile.
Bila shaka nyinyi mnani.
Nyie wote mkiwa mpo, sio kwamba eti mimi nikiwa nipo. Raia kibao. Si unajua zile? Raia kibao. Yaani kila kitu sasa hivi hapa mimi nitamsimamia. Haizi akashindwa, si unajua zile. Naenda kuandaa pambano zile zile. Dua nene, si unajua? Oa we, unaweza?
Fresh mwanangu, mimi nakuwa.
Kuna mkaka nje kaja anakuita, kavaa t-shirt nyeupe na mzula mwekundu, kasema anaitwa Ayman.
Simu ulinunulia wewe? Au unajua ile simu ni shilingi ngapi? Sasa kupokea simu, kuto kupokea simu ni hiari yangu mimi.
Jacob, Monica ametekwa na Zungu.
Ametekwa na Zungu.
Ndio.
Sasa Zungu amegusa pabaya.
Jacob, kwani Monica nani kwako? Mbona umestuka hivyo?
Monica ni mwanamke ambao nilikukabidhi sehemu kubwa ya maisha yangu.
Mimi sikupendi.
Unipendi? Unipendi mimi? Unipendi mimi? Unipendi? Sikiliza nikwambie kitu. Kipindi tuko shule, yani wewe ndio ulikuwa mwanamke ambao mimi nilikuwa nakupenda. Na mambo mengi saa, mambo mengi nilifanya na wewe. Wewe ndio mwanamke ambao mimi nilikuwa nakununulia bagia, nilikuwa nakununulia ubuyu tangia tuko shule. Nakupenda sana Monica. Tulia, tulia. Nataka uniambie kwamba unanipenda. Niambie kama mimi unipendi. Niambie unanipenda.
Nakupenda, nakupenda.
Ah, nibusu, nibusu. Kumbe unanipenda. Acha ujinga. Usipanic bro. Cha msingi ni kupambana, mshindi ndo anamchukua Monica.
Usiwe muongo.
Naomba mwachie mwanamke. Anatakiwa kwenda kazini.
Wewe kazini?
Alafu mimi na wewe tutajuana.
Baada ya pambano mimi na wewe, baada ya kupambana mimi na wewe, basi mimi nitamlipa mshahara mnono Monica, mtoto mzuri.
We nini, mwache huyo.
Alafu mimi, tulia wewe mtoto wa kike.
Mpambane mwenyewe.
Alafu hapo mimi nitawaachia Vanessa. Mimi nitabaki na Monica baada ya pambano zuri kuwatandika nyinyi watoto wa kike warembo warembo, amnisumbui.
Unamwangalia nani?
Monica.
Wewe unaniangalia angalia nini wewe? Sasa wewe unamkazia nani jicho wewe?
Niko tayari kupambana na wewe. Sema lini pambano.
Nawapa siku 3 mwende mkajipange.
Siku tatu nyingi.
Kwanza sura zenyewe zinafanana na mama zenu.
Na wewe unafanana na mama zako.
Yule ndo mwanamke wa ndoto zangu. Na yule ndo mwanamke ambaye nilimpenda toka nikiwa mdogo kabisa. Na mpaka leo bado nampenda. Sasa sijui tunafanyaje.
Niko tayari kuvunja ahadi kwa sababu tulishakubaliana.
Asante kwa hilo.
Oi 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 Jacob, niaje?
Yes.
Hey. Shwari. Poa, inakuwaje? Naona mmetulia hapa. Bwana mwanangu vipi? Mwanangu utapigana kweli au ndio unazingua? Utamudu mshikaji?
Sikiliza. Mimi ni lazima nitapambana na nitashinda. Kwa sababu nina nia na nina lengo la kumchukua mwanamke wa ndoto zangu, Monica.
Sikiza nikwambie mwanangu, ukizogoa tu mwanangu Monica umemkosa. Hiyo mimi nakuchana kabisa. Umenielewa kitu mwanangu? Na ule mchizi sio kirahisi rahisi yani mwanangu. Umgonge ngumi kweli yani.
Michael, mimi nakuahidi kwamba nitashinda pambano. Si umeelewa? Kwa sababu ni lazima nimkomboe mwanamke wa ndoto zangu. Na wewe nilikwambia kwamba yule ndio mwanamke ambaye nilikuwa nampenda toka tukiwa watoto.
Poa, noma, lakini hivyo hivyo.
Sasa nitashinda pambano, ila nina ombi. Tena ili ombi ni kwako Vanessa. Naomba nikishinda pambano nikamkomboa mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ninayempenda kwelikweli kutoka ndani ya moyo wangu, naomba wewe uwe na rafiki yangu Michael.
Jacob, wewe si rafiki yako kabisa wewe. Nitawezaje mimi kutembea naye?
Anamshangaa.
Vanessa, mimi najua nilikuahidi vitu
Mwambie kabisa.
na sitaki nikupoteze. Naomba, sababu ukiwa na huyu ni kama vile tu upo na mimi. Najua tabia zake, namjua jinsi alivyo.
Sasa ugumu uko wapi hapo? Sasa ubishi tu.
Kwa mimi nakuomba, sitaki wewe upotee, sitaki aje kuchukua tu mtu mwingine afu akakutesa.
Safi ndugu yangu. Huo ndo nimeona kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nakuomba uwe na rafiki yangu.
Sawa. Nimekubali. Ila na mimi nina ombi langu. Nitakubali endapo ukiwa umeshinda pambano.
Hilo halina shida. Pambano mimi nashinda.
Ushinde kweli sasa. Sio nikoseshe mimi na nini nikakosa vyote hapo itakuwa.
Pambano mimi nimeshinda.
Ushinde mwanangu.
Pambano nimeshinda.
Yaani hakikisha unamtia ngumi za mbavu na kuja kumpiga. Unamtia. Yaani yule mtoto mzuri tu. Afu yule pale anaonekana anapakaga oili mweupe tu kaa wewe. Nakwambia mimi, afu wewe afu tatizo lako nikiongea mnachekaga unaona kama mimi fala. Lakini mimi yani wewe angalia ukimkamata mtia, utamtia kama mbaki nini? Mambo si hayo bwana. Vitu vingine havitaki ubishi ubishi sana. Au vipacha.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho, ila tambua tu Mungu yupo na ipo siku yako.
Sikiza nikwambie kitu Monica. Mimi hata huyo Mungu mwenyewe simuogopi wala simuheshimu. Wengi wanapenda kuniita mimi mchachuko, ndimu mkata shombo au bedui. Mungu ni muogopi? Mungu ni nani kwangu mimi? Mungu ni atanifanyia nini kitu gani? Hebu angalia kitu kwanza. Najua umenijua sasa kwamba mimi ni bedui. Wewe ni mali yangu mimi.
Naamini leo ndo siku ya kwenda kumkomboa Monica na kuonyesha ujasiri kwamba wewe sio mwanamke kama anavyokuitaga yeye.
Alafu nisikilize mwanangu. Mimi mwanangu, mimi nakwambia kabisa, mimi sitaki kabisa kumkosa Vanessa. Sawa? Usipomtindua yule jamaa ndio unamkosa Monica afu mwenyewe unamkosa Vanessa. Mimi sitaki tena hizo habari. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo tunaenda pale sijui jamaa linajiita lenyewe sijui nani lile sijui eti linajiita zungu. Afu anapigika tu mzuri tu, sema tu kumwamlia tu. Wewe nakukubali wewe jembe. Umeelewa? Ukimkamata mkamate koo, yaani ukuta anakusumbua mimi nitakusaidia hata kumshika miguu. Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe ukaniangushia ile mzigo. Alafu mpigage za kwenye mbavu. Na ukikuta na kusumbua kabisa mpige kwenye shingo. Umeelewa mwanangu? Unampiga kwenye kolomeo. Kwa hiyo mimi nakutegemea, yani mwanangu injini yangu iko kwako. Kwa hiyo mzuri tu. Yaani nakukubali, yani nakukubali jemedali wangu jembe.
Mwah. Nafarijika sana ninapokuona. Nasikia faraja sana. Kwanza sijategemea. Hivi alokupa namba yangu ya simu ni nani? Alafu na tekniki
Kwa nini?
unanipata na gia oh. Aimani sema labda umeshobokea dundo, umeangalia huyu ana hela nini? Hivi hujui kama mimi nasikia wivu sana. Alafu tambua mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko kitu chochote. Yaani umetoka kuniingiza tena upya katika mapenzi. Mimi nilikuwa sitaki niwe na mpenzi aina yoyote tena. Nishaumizwa mpaka nimechoka, lakini sijui umenishawishi vipi kama panga boy. Basi toka nzaliwe kwangu sijawahi kupata msichana ambaye mzuri kama wewe. Umenikongoli kweli? Yaani sisikii sioni mtoto wa kike. Wewe umefundishwa na nani? Hebu kwanza niambie mpenzi wangu. Umefundishwa na nani?
Wewe mbwa. Oye, sogea hapa mwanangu. Wewe si mazingira umeomba pambano na mimi. Si ndio?
Kwa hiyo ina maana huyu ndo baharia ni nakuchanganya uso si.
Huyu ni mrembo, tunamuona sura yake inafanana na dada yake. Sasa huyu yeye na demu wake nani mzuri hapa?
Mbona mfano wako baharia?
Wewe huoni kama inafanana na demu wake?
Wewe baharia una ndevu sema utakuwa unajua zile.
Etakiwa na ndevu, unakuwaje na ndevu afu mwenyewe mzuri kama hivi? Afu unaleta ile unazungua bichi boy, angalia ujue mwanangu, si unajua zile.
Alafu mwanangu ujue mimi mwanangu nakumaini kinoma yani.
Aso balia mwanangu.
Kwani ushataka pambano mzee?
Ile ile, hoi hoi. Leo nimekuja yani ile niharibu.
Poa, sikiliza nikwambie. Pambano hapa litapiga hapa hapa, si unajua. Haina nini wala nini, si unajua hamna ile ng'oa nini. Poa we. Wewe hapo njoo huku. Mwachie huyo, njoo huku. Mimi ndo nitakuwa refa hapa kimazingira, si unajua. Oa we, mkanyage mkanyageni nyenyewe mnaelewa kimazingira. Haina kuumba nini.
Oya mwanangu, sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Alafu ili pambano linaisha kisela mwanangu. Sio kama la kule ulingoni, ili pambano la kisela. Alafu wewe kwamba umeingia choo cha kike au vipi? Mimi hapo ulipo nakuona kabisa kama vile umechuchumaa.
Ndio.
Alafu una miti.
Vua midude hiyo. Vua midude.
Subiri sasa, subiri muoneshe, subiri muoneshe.
Vua midude. Da, mtoto mzuri kabisa bwanangu. Amini. Yaani mtoto mzuri kabisa, afu ile oa wewe kabisa. Oa mkanyage mkanyageni, haina ushahidi, si unajua? Oa wewe, haina ushahidi, haina kumwambia baba wala mama, mwenyewe unaelewa. Si unajua? Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Haina mfagilie nani? Uwa jitu wewe. Kama unalikanyaga likanyage tu. Wewe tulia wewe.
Baby. Baby mpige huyo.
Kanyaga jitu wewe. Haina ushahidi wala nini hapa, yani mkiuana hapa hapa.
Baby mpige baby. Pige.
Sina nataka muone hapa hapa.
Pige baby. Eh, baby pige.
Kama mnauana mnauana hapa hapa. Unajua haina ushahidi.
Pige baby. Hey baby mpige.
Haina ushahidi.
Muue kabisa huyo.
Yaani balia dakika 0 ushasanda. Umeonyeshwa chini ile chali. Ndo nini sasa?
Oya. Jacob, sikiliza nikwambie kitu.
Yaani
Monica wewe anakupenda kweli. Ndio nimeamini kwamba unampenda Monica kwa sababu umepambana mpaka jasho lako la mwisho. Monica, Jacob anakupenda kweli. Tangia tuko shule tulikuwa tunagombana kwa sababu yako wewe. Lakini leo hii ndo nimeamini kwamba Jacob anakupenda kweli. Jacob, kuanzia leo nakuachia Monica. Na ninachokuomba, naomba umpende Monica kama vile ambavyo nilimpenda kwa mimi hapa. Leo hii mimi nimekuachia Monica. Ishini tu vizuri. Oya, jembe langu.
poa.
Mimi mwanangu kiroho safi, yani mimi nimemwachia Monica mwanangu, chukua yani ile ile.
Au si? Kumbe mlikuwa mnapigana kisa demu, au si? Wenzetu kama ndo hivyo. Haina mashauri wala nini.